Harmonize anazidi kufurahishwa na mabadiliko ya Paula, huenda ndo kitu ambacho alikuwa anakitamani siku zote hizo. Na sio Harmonize tu, bali hata Kajala kwa sasa anafurahia kumuona mtoto wake sasa amekuwa upande wao indeed. Licha ya kwamba awali alikuwa anaonyesha kukubaliana na mama yake kwa maamuzi aliyoyafanya, lakini haikuwa kwa 100% kwa sababu bado alikuwa anajibanabana kuonyesha kwamba amemkubali Harmonize. Yani alikuwa tu anaonekana anafanya kile kwa ajili ya mama yake, lakini sio kwamba moyo umefunguka kweli kwa Harmonize. Lakini kwa siku hizi mbili tatu, kwa haya ambayo tunashuhudia kwa binti huyu Paula, na bila shaka tutaendelea kuyashuhudia, ni jambo ambalo hata kwa upande wa mashabiki sasa hivi wanazidi kupenda tabia yake ama mabadiliko ama uamuzi aliochukua kwa sasa, kwa kuwa upande wa mama yake sasa mazima mazima, huku akionyesha hali ya kumuheshimu baba yake wa kambo ambaye ni Harmonize. Licha ya kumheshimu, ameonyesha hali vile vile ya kumsapoti, unaelewa eh? Yani kuna namna fulani vile ya kuwasapoti wazazi wako, kama vile ambavyo yeye amekuwa akimsapoti akimposti mara kwa mara mama yake, lakini pia hata mama yake amekuwa akimsapoti kwenye biashara zake na kumposti mara kwa mara. Kwa sasa hivi ameona sasa aanze kushow love kwa watu wote, yes, yani kwa mama na kwa baba pia, tena bila uoga wala nini. Na unafahamu Paula aliweza kumfollow, yes, Harmonize, ikiwa ni muda mrefu kweli kweli alimunfollow na kumblock kabisa, lakini ile ile siku ambayo Rayvanny alimfollow Faima, ndio siku ile ile ambayo Paula alimfollow baba yake wa kambo huyu Harmonize, na kuanzia hapo tukaanza kuona na postiana na kutagiana. Tuliokuwa tunaona tu kwenye status, kwenye Insta story, lakini kwa sasa hivi Harmonize ameweza kumposti. Hii naweza nikasema sijui ni kwa mara ya kwanza jamani. Hehe, Harmonize amefanya hili jambo kwa kweli, unaona kabisa ni kitu ambacho yani familia imerudi upya. Hakuna kitu kizuri kama hiki, na huenda Kajala anafurahi zaidi kumwona mtoto wake sasa hivi ameonyesha mabadiliko haya. Alichokifanya Harmonize ni kumposti Paula kwenye Instagram page yake. Naomba unielewe, sio kwenye Insta story, hapana. Kwenye feed yake kabisa, ambayo ukienda pale una uwezo wa kuview wewe, una uwezo wa kulike na una uwezo wa kucomment. Ameiweka hapo huku akimposti Paula na kumwandikia maneno mazuri ya kumshukuru na ya kufarijika kumuona Paula namna ambavyo amekuwa upande wake sasa hivi kwa kuonyesha support, lakini zaidi ni kama heshima fulani hivi. Unajua ukimpenda mtu pia utamsupport katika kazi, na kama ndiye baba yako wa kambo ni kama baba tu, kwa maana kwamba mafanikio yake yeye pia ndo mafanikio yako wewe, kwa sababu atakusupport kwenye kazi zako, biashara yako ya nguo, kwenye kila kitu huyu baba anakifanya kwa ajili yako, just to make her fiancé happy, unaelewa. Kwa ndo kitu ambacho wanakifanya hawa watu kwa sasa. Harmonize ameweza kumposti Paula katika ile challenge ambayo Paula ameifanya ya wimbo wa Ameloa. Amecheza vizuri akiwa na rafiki yake kule Dubai, alikuwa na rafiki yake yule Laina, na wakarekodi video wakiwa wanacheza vizuri kweli kweli. Harmonize akaichukua hiyo video akaiposti kwenye feed yake pale kwenye page yake ya Instagram na kuandika hivi: so proud of who you become Pops Paula, young CEO, oya, who can do better than my doctor? Ehe, na kumtagi pale Laina, akaweka hashtag ya Ameloa huku akisema link on bio. Yani anasema kwamba anafarijika, yani proud, anajivunia kwa vile ambavyo Paula amekuwa kwa sasa. Yani proud of who you became, yani vile ambavyo amekuwa sasa hivi, mimi najivunia kwa maana kwamba mabadiliko yako, ulikuwa unatuchukia, pengine ulikuwa utamani hata kuniona, lakini sasa hivi unadiriki kunisupport hata kwenye kazi zangu, unaniita baba tena kwa herufi kubwa na kunisifia kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya kazi kama mimi, mziki na mambo mengine kama hayo. Yani unasupport kila kilicho changu. Unaona, ni heshima fulani hivi ambayo huyu Paula anaionyesha kwa baba. Kwa ni kitu ambacho hata Harmonize amefarijika kukiona na kusema kwamba yani kuna namna fulani hivi anajivunia kwa vile ambavyo Paula amebadilika, lakini pia ni young CEO, unajua ni CEO mkuu, ni mdogo of course, yani katika umri wake kumiliki lile duka pale si kazi rahisi, lakini anasema ni nani anayeweza kufanya zaidi ya mtoto wake huyu, kamuita who can do better than my daughter. Nani anayeweza kufanya zaidi ya huyo mtoto wangu, kutokana na hiyo challenge. Sasa ni nani anaweza akacheza zaidi ya yeye Paula? Paula sasa akaja akacomment hapa kwa Harmonize, nyie nyie nyie. Paula akaja akacomment kwa Harmonize akamwambia Pops, kesho niko na nitaubeba challenge. Kumbuka hii ilikuwa ni post ya jana usiku. Paula akamjibu Rayvanny katika ile post yake akamwambia papa, anamuita papa siku hizi Pops, yes. Anamuita papa, yani kwamba baba, daddy, kesho niko na nitaubeba challenge. Yani hii ameloa nimeanza nayo sasa hivi kwa kuwa alizitoa nyimbo mbili kwa mpigo, ameloa na nitaubeba. Kwa hiyo Harmonize, I mean Paula alikuwa anampromise baba yake kwamba kesho niko na nitaubeba challenge. Harmonize akamjibu Paula akamwambia Paula, awi I'm waiting Pops, anamwambia kwamba niko nasubiri binti yangu. Wanaitana Pops Pops, lakini hapa alimuita my doctor. Kwa unaona kabisa namna ambavyo familia imerudi kuwa pamoja, wameungana sasa na kila mmoja anamfurahia mwenzie, jambo ambalo hata kwa upande mwingine huku wa mashabiki wamefurahishwa na yeko kitu. Anasema jamani, Paula nimependa juu ya kumsapoti Hamo, yani nimependa kweli kweli, wishi muendelee kuwa hivyo. Sasa ngoja nikusomee zile comment kadha wa kadha ambazo watu wamezicomment mara tu baada ya kushuhudia hili jambo. Huyu anasema yani sasa nimempenda Paula juu ya kumsapoti Hamo. Huyu anasema kwamba what is meaning of Pops, but napenda haya maisha ya kiukweli, I wish ya dumu. Yani alikuwa anauliza kwamba maana ya Pops ni nini? Maana ya Pops bana ni daddy, like a father, like a daddy, baba. Kwa hiyo anamuita yeye ni baba, lakini pia anakuambia mimi mwenyewe na wish iwe hivyo, yani kwamba maisha yao, yani kwamba ya kuheshimiana hivyo, ama familia kuwa pamoja hivyo, wanapenda waendelee kuyaona hivi, yani yadumu bana. Mwingine hapa akacomment akasema kwamba kuna wengine wanafikiria pengine haya yote anafanya Paula baada ya kuachwa. Of course inaweza ikawa ni baada ya kuachwa, na alikuwa anayafanya yale yote pengine kwa ajili ya kumfurahisha mpenzi wake Rayvanny kwa kipindi kile. Pengine Rayvanny hakuwa akitaka kabisa ukaribu wa Paula na Harmonize, kwa sababu Rayvanny na Harmonize ni maadui. Kwa hiyo alikuwa anafanya tu kumheshimu mpenzi wake, lakini katika moyo wake alikuwa anatamani kweli kweli kuungana na mama yake. Kwa sasa hivi yuko huru, kwa nini aendelee kujivunga? Ndio kitu ambacho amekifanya Paula kuonyesha kwamba niko huru, basi ngoja nirudiane na familia yangu, nionyeshe kwamba si kwamba nilinyamaza kwa kukusudia, japokuwa niliumia lakini nilisamehe, ila mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ndio ilibidi nimheshimu kwa kipindi kile, kwa sababu laiti kama ningekuwa huku ningemuumiza zaidi na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa alicomment akasema kwamba aha, mwingine alicomment hapa akasema hadi raha jamani. Huyu anasema kwamba Rayvanny kurudi kwa Faima amekafanya kakatoto kachanganyikiwe kabisa. Wengine wanafikiria hivyo, lakini huyu hapa akacomment akasema this is so sweet, umekuwa binti, ngoja na mimi nifanye mchakato umpe Kajala mjukuu. Yani anamwambia kwamba Paula umekuwa ni binti, yani hii inapendeza. Huyu mwingine akacomment hapa akamwambia kwamba Paula utapigwa pregnant we mtoto, yani amempa warning kwamba usijiachie kiasi siku asije akajirudia yale ambayo alijirudia. Huyu hapa akasema hatari, yani tuliambiwa over my dead body, leo body bado iko active, no over dead haipo tena. Yani anamaanisha kwamba kuna kipindi kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Paula amemsamehe Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Watu ina Paula akaweza kuposti kwenye Snapchat yake akasema over my dead body, yani kwamba hawezi akamsamehe Harmonize ama hawezi akarudisha yani ule moyo kabisa kwa Harmonize. Sasa watu wanasema kiko wapi kwa sasa hivi? Lakini ndo hivyo, asilimia kubwa sana wamepongeza na wamependa namna ambavyo Paula amerudisha moyo wake. Unafahamu hakuna kitu kizuri kama msamaha, lakini vile vile unaangalia kwamba hao ni Wakina nani kwako? Na ukiendelea kuchukia hivyo utamweka mama yako katika position gani? Na hata wewe pia maisha yako yatakuwaje? Kwa hiyo ameyafanya haya yote huku wengine wakijiuliza Juma Lokole yuko wapi kwa sasa, anapumulia gesi aina gani? Kwa sababu wengi sana walikuwa wanaona kama huyu mtoto akili yake imefinywa hivi na Juma Lokole ili asiweze kumsamehe Harmonize ama kurudi kule. Mwingine akamwambia da, kaja Paula nani kama mama. Mwingine akamwambia Paula una akili sana dada, hata Mungu anasema mtu akijizalisha. Anyway, huyu alicomment akasema Paula umefanya vizuri, acha kuridhisha watu wasokuwa na faida, na wewe penda akupendae. Kwa anamwambia kwamba Paula, yani umefanya vizuri sana sana, yani bora ujiendelea kuwasikiliza watu, umefanya kile ambacho wewe unakipenda. Huyu anasema love you Paula for being real to your parent. Yani amempenda kwa namna ambavyo amejirudisha sasa kwa wazazi wake na kuheshimu na vitu vingine kama hivyo. Kwa kweli ni kitu ambacho kinapendeza. Kwa sasa tusubiri tu picha ya pamoja ya baba, mama na mtoto, kama ambavyo Harmonize amekuwa akimpenda Kajala na amekuwa akimpenda pia hata huyu Paula kama mtoto wake, na ndio maana kwenye mguu wake ameweza kuchora tattoo ya Kajala na Paula. Yani kwake anamchukulia kama mtoto wake, anamchukulia kama Zuu, na ndio maana sometimes anamuita pacha wa Zuu. Kwa hiyo hii ni sign tosha kabisa kwamba familia imerudi na Paula amerudisha moyo wake, sasa hivi anamheshimu. Kwa hiyo inabidi tusifikirie negative, just a positive only, kwa sababu mtu kurudi hivi kuna kusamea alafu kusahau, na mtu unajifunza kutokana na makosa. Sidhani kama Harmonize anaweza akafanya kile ambacho alikifanya kipindi kile. I don't think so. Kwa hiyo tuzidi tu kuombea upendo wao udumu jamani. Sio kila siku unaombea watu mabaya. Leo tuwaombee heri watu hao kwa sababu ni kitu ambacho kinapendeza. Baba wa kambo jamani, naye ni baba. Naye ni baba kwa kweli. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.